Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi, intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima, dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi leo nachangia vitabu vyote viwili, kitabu cha Dr. Mpango na kitabu cha Kambi Rasmi ya Upinzani. Na kwa kweli sikusudii kukichana hata kidogo, labda pengine nitakichana kwa hoja tu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna watu wanajaribu kuzalisha hoja kwamba serikali, mawaziri sijui wanahofia maelezo ya kambi rasmi ya upinzani. Si kweli, Mheshimiwa Naibu Spika. Nikinukuu katika hotuba yao ukurasa wa kwanza, anasema, namnukuu msemaji wa kambi rasmi ya upinzani: Mheshimiwa Spika, kama mkakati ndio huo wa kudhoofisha upinzani bungeni kwa kuwafukuza wabunge wa upinzani, napenda kuthibitishia bunge lako kwamba mkakati huo umeshindwa kabla hata haujaanza kutekelezwa. Kambi rasmi ya upinzani bungeni iko imara zaidi leo kuliko jana. Ndiyo maana kila wakati tunapowasilisha maoni yetu hapa, serikali yote ina haha kutujibu. Mheshimiwa Naibu Spika, haya maneno si ya kweli. Mimi nataka nieleze hapa kwamba kama ikitokea Mwalimu Nyerere akarudi hapa akiwa na rafiki yake Bob Makani, hawa watu wawili wote watakuwa na mshangao mkubwa sana. Mwalimu Nyerere kuna mambo yatamshangaza na Bob Makani kuna mambo yatamshangaza. Bob Makani alikuwa muasisi wa Chadema, Mwalimu Nyerere muasisi wa CCM. Hawa wawili watashangaa. Wakati Mwalimu akifika Lumumba atashangaa kukuta ofisi ya gorofa ambayo hakuiacha. Bob Makani atashangaa kukuta ule mgahawa bado upo pale. Yaani nataka niwaambie hawa watu watashangaa sana. Bob Makani kila atakapojaribu kwenda Kinondoni atakuta hata rangi zilizopakwa za Chadema bado ni zile zile, hazijawekwa mpya. Atashangaa sana Bob Makani kwamba hawa watu ndio walikuwa wa maendeleo hawa. Lakini kubwa zaidi, Mwalimu atakapokuja ataenda Chimwaga akizani ndio ukumbi wa CCM, ataambiwa ni chuo kikuu. Atashangaa Mwalimu kwamba hii kazi imefanywa. Atapotea, atakuwa anaenda Kizota, anafikiri bado tunafanyia mikutano Kizota, ataambiwa hapana, shuka hapo katikati kwenye daraja. Mwalimu atashangaa sana, atakuta mabadiliko ni makubwa ambayo Bob Nyanga Makani hata yaona Chadema. Bob Makani kuna kitu atataka kujiuliza, atasema labda niende sasa kwenye demokrasia, maana ndio jina la chama chetu. Hebu niulize demokrasia inatendekaje ndani ya Chadema? Atakuta mwenyekiti ni yule yule. Yule, atashangaa sana Bob Makani. Bob Makani atashangaa sana. Hawa watu ndio mnasema eti sisi tunawahofia. Hawa ambao hata Bobu akija leo atawashangaa, atauliza mwenyekiti wa chama nani, ataambia yule yule uliyomwacha. Wakati huku Mwalimu ataambiwa Mkapa alimaliza, akaja kijana wako Kikwete kamaliza, sasa yuko Magufuli. Mwalimu atashangaa kukuta demokrasia inatekelezwa ndani ya chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka niseme kweli kwamba hawa wanao, jamani, hata mzee wa paka huwa anapokea. Hawa ndio mnasema tu waogope. Hatuwezi kuwaogopa hawa. Mwalimu Nyerere atauliza chama changu vipi, mfumo wake wa viti maalum wanafanya kazi? Ataambiwa wapo, wabunge wa viti maalum wapo. Bob Makani akiuliza Chadema atasema wapo, lakini wanapangishwa chama 1,500,000 kila mwezi, wanalipia chama. Kwa hiyo atashangaa sana. Hawa watu sio wa kututisha sie. Na kila atakapokuwa akiuliza ataambia basi chama kingine, ataambiwa acha cheo, mwenyekiti bado cheo, cha Mrema mwenyekiti bado Mrema, NCCR Mageuzi ataambiwa bado Mbatia. Hawa ndio waje tutishe sie hawa. Akiuliza ataambiwa na Dovutwa bado anaendelea, akiuliza ataambiwa na Lipumba leo ni mwenyekiti. Kwa kweli Mwalimu atashangaa sana. Kwa hiyo nataka niwasihi Watanzania kwamba sisi hatuko hapa kwa ajili ya kushughulika na hawa. Hawa wameshajifia jamani, hakuna upinzani nchi hii. Wamejifia wao wenyewe kutokana na tabia zao na maisha yao. Wamefika mahali wamejiua, wamegonga ukuta. Kwa hiyo tusisumbuke kabisa na watu hao, na wala viongozi wa serikali msihangaike na watu wameshajiua. Mtu kama anakufa kwa asali, huna sababu ya kumtilia sumu jamani, unamwacha tu anajifia mwenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna vichaa walikuwa wamekubaliana watoroke hospitali, wakakubaliana kwamba wafike getini wamnyonge mlinzi alafu watoroke. Vichaa wale walipofika getini wakamkuta mlinzi hayupo, wakasema dili limeharibika, turudi. Dili limeharibika, turudi. Ya, unaweza ukaona namna ambavyo tunafanya siasa za ajabu. Tumeona serikali ya awamu ya tano ikifanya kazi kubwa, inajenga mahospitali kila wilaya, inajenga vituo vya afya kila jimbo.
Wizara ya Maji imeboresha mfumo wake, tunaona maji yanapatikana. Kazi yetu si ni kuwatieni moyo tu ili muendelee. Mamigogoro ya ardhi sasa hivi yanaondolewa kila kona ukifika ya nchi yetu. Mimi nasema hivi, hakuna sababu ya kuwavunja moyo waheshimiwa mawaziri. Pigeni kazi. Dr. Mpango pamoja na mwenzako, pigeni kazi ili uchumi wa nchi hii uweze kukua na wananchi wapate maendeleo. Hizi rabsha rabsha chache mnazozisikia hizi zisikupotezeni muda. Hapa wabunge mnaowaona humu ndani wamepangishwa chama. Na hii nataka nikwambie Dr. Mpango, kuna kodi mpya hutozi hapa. Hapo lazima TRA watoze kodi mpya. Wabunge wa viti maalum wa Chadema wanalipishwa kodi ya upangaji kwenye chama 1,500,000 kila mbunge kwa mwezi. Kasoro wabunge wateule wachache tu kama wawili watatu ambao nao wakiniuzi nitawataja siku moja hapa. Hao hawalipi na sababu mimi nazijua, nao nawaweka kipolo, lakini wengine wote ni wapangaji hawa. Wamepanga kwenye chama, wanalipishwa kodi hao, na wasipolipa wanafukuzwa chama. Wabishe, si wako hapa. Mimi naongea vitu vya ukweli, hawa ni wapangaji. Hapa hatuna wabunge, hapa tuna wapangaji wamepangishwa. Sasa na sisi tutoze kodi mpya ya mapato ambayo aliyewapangisha anapata ili walipie. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Subscribe MCL Digital.